Hayawi hayawi yamekuwa kitendawili kilichodumu kwa muda bila kuteguliwa, sasa kimepata mtumbuaji. Awali wafanya usafi katika soko lililopo Buseresere wilayani Chato mkoani Geita wamemshukuru mkuu wa mkoa na vyombo vya habari kwa kuwa pamoja nao katika shida iliyowakabili kwa kucheleweshewa malipo yao ya mwezi na kusema.
Naitwa Ibrahimu Kalenga, mfyagiaji wa soko la Buseresere. Tumeshukuru sana kwa mkuu wa mkoa kwa mchango wako aliotusaidia. Asingekuwa yeye mpaka leo tungekuwa tunalia. Tulikuwa tumeshateseka sana. Tumemaliza miezi 4 bila kupata chochote. Watoto wanaenda shule, yani wanapata shida, wanakosa hata chakula, na sisi tunafanya shughuli hii kuanzia asubuhi mpaka jioni bila chochote kile, tunalala njaa. Lakini mkuu wa mkoa alivyofika tunamshukuru zaidi zaidi na zaidi.
Naitwa Jenesa Gabriel. Kwa kweli mimi kazi ya ufagiaji nimeianza tangia mwezi wa 7 kuja mpaka wa 11, lakini katika hiyo miezi yote niliwahi kulipwa mshahara wa mwezi wa 7 na wa 8 na wa 9. Ilivyofika mwezi wa 10 mpaka wa 11 mshahara ndipo ulipoanza kugoma. Malipo yakawa ni ya shida, inafikia tu mpaka tukawa tunaamua kuweka mgomo. Hatua ambayo imefikishwa sasa hivi ambacho nakiona naona kama vile hali inaenda kuwa nzuri. Maana baada ya kuingilia na viongozi wa mkoa, yani hapo unaona kama vile yani hali inaenda kuwa nzuri kabisa. Na nafikiri msaada wao unaweza kuwa mzuri zaidi. Serikali ya kijiji hapo awali ilikuwa inatujali sana. Lakini baada ya hapo halmashauri ya wilaya ya Chato iliamua kuinyang'anya serikali ya kijiji. Hii kazi kawa mikononi mwao. Kwa hata na baadhi ya viongozi wa kijiji akiwemo mwenyekiti Deusi alipojaribu kufuatilia walimwambia hii sio kazi yako, tuachie sisi.
Mimi naitwa Leonia Ibuna. Tunawashukuru sana kwa msaada wenu. Asingelikuwa nyie, tulikuwa na kilio kikubwa sana. Mimi nawashukuru nyinyi mnayetusaidia. Nawashukuru sana tena na mwenyekiti wetu akiwemo na nani diwani. Kila sehemu tumezunguka sana. Wametujenga kwamba tufanye kwa muda wa wiki hizi ndiyo waanze kulipa mwezi mmoja mmoja.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji Deus Msiba amezungumzia kero hiyo ya malipo iliyowasumbua hadi kupelekea kushika akiba yake kuwasaidia wafanyakazi hao. Amemshukuru mkuu wa mkoa wa Geita Engineer Robert Gabriel Humbi kwa jitihada zake binafsi na kumshukuru mkuu wa mkoa huyo kwa juhudi zake. Kwa kweli ana majukumu mengi, lakini hajali hutufikia sisi ngazi za chini ambapo angeweza kumwagiza mkuu wa wilaya, anasema Deus Msiba.
Kabla sijazungumza mambo yote, ninaomba nimpongeze mkuu wa mkoa wa Geita kwa jinsi ambavyo anavyojituma mpaka kushuka huku chini kwetu. Shida tulizokuwa nazo kwa kweli ni kutoelewana sisi na uongozi wa halmashauri ya wilaya. Tulikuwa tunajitahidi kweli kufikisha shida za watu wetu hawa wa usafi, lakini utekelezaji ulikuwa ni asilimia ndogo sana. Kabla ya usafi wa mazingira haujaenda halmashauri, tulikuwa nao sisi serikali ya kijiji. Tulikuwa tunawalipa watu wetu kulingana na jinsi ambavyo tunavyowatambua kwamba wao ni watu wenye mahitaji ya kila wakati. Tulipokuwa tukikusanya fedha kwa wafagiaji, tulikuwa tunawalipa kwa mwezi na tulikuwa tunawalipa katikati ya wiki ili kuhakikisha kwamba mahitaji ya matumizi ya chakula nyumbani kwao wanapata. Maana ni watu wa hapa Buseresere, maisha yao tunayafahamu. Changamoto hiyo ililazimika mpaka wakati mwingine unajaribu kwenda kuingia mfukoni kusaidia ambaye anayekuwa amezidiwa kabisa. Unamsaidia kwa kitu chako kile cha mfukoni ulichonacho. Malipo ya wafanyakazi wamelipwa huo mwezi mmoja, lakini wameambiwa kila wiki watakuwa wanalipwa hela ya mwezi ule, zile walizokuwa wanadai watalipwa kila baada ya wiki moja watalipwa. Vyombo vya habari mimi navipongeza kwa sababu ndio vimekuwa communication yetu sisi na viongozi wakubwa ili kuweza kufika sehemu zote. Huu ujumbe ni kwa sababu ya vyombo vya habari.
Mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2019, mkuu wa mkoa wa Geita Engineer Robert Gabriel Humbi alifanya mkutano wa hadhara maeneo ya Buseresere katika stendi ya kata hiyo na kuzungumza na wananchi na kubaini changamoto zilizopo ikiwa ni pamoja na kero iliyowasumbua wafanya usafi wa soko hilo. Kasimili Mbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.